Mzee Mkojani, habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ndugu mwandishi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametupa pumzi, tumeonana, ni jambo kubwa na ni jambo jema.
Na nikupe heshima yako, shikamoo.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki kwa sote, baina yangu na baina yenu waandishi.
Mzee Mkojani bwana, timu yako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu haijaambulia chochote. Ni vile ambavyo matarajio ya mashabiki wengi wa Simba hayakuwa hivyo. Nini ambacho kimewakwamisha Wekundu wa Msimbazi msimu huu kwa mtazamo wako?
Mimi kwanza, mtazamo wangu nitaungana na ndugu yangu alotoka sasa hivi hapa, kaongea maneno mazito sana, maneno yalonyooka na maneno ya busara. Sisi Simba mara nyingi sana tunakuwa na mihemuko katika timu, na ndugu mtangazaji, mpira kote duniani ni fedha, ni uwekezaji, na mpira unakuwa kama mchezo wa kamari, unaweza ukasajili ikawa pata potea. Kwa hiyo Simba tumepata maumivu makali sana kwa misimu mitano, kama alivyozungumza ndugu yangu pale, hatujaweza kuambulia kombe lolote. Kwa sababu gani? Tunatakiwa tuweze kupata wachezaji quality. Aloyasema ndugu yangu ni mazuri na ni maneno ambayo yanatuumiza ndani ya mioyo yetu. Tupate wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Tajiri aweze kutoa pesa za kutosha, afanye usajili.
Kwani tajiri hatoi pesa?
Anatoa, lakini wachezaji quality zao ndogo. Leo ukiangalia kuanzia wachezaji wote tuliokuwa nao pale, kama alivyosema ndugu yangu, akiumia Mpanzu au Kibudini Dennis, ni mtihani.
Kimbia.
Tunakimbiana kwa sababu wachezaji tunao rundo, lakini hawana uwezo wa kuibeba timu. Uwezo wa kuibeba timu wachezaji hao hawana. Viwango vyao ni vya chini sana, focus zao ni mbovu sana. Leo angalia ubingwa msimu huu ulikuwa tunauchukua sisi Simba tena mapema tu. Naona tusingekuwa tunakaa mitaani tunamzungumzia Yanga kachukua kombe la TFF, kombe la Premier League vilabu 16, bingwa Yanga. Tusingeongea vitu kama hivi. Lakini tumefeli kwa sababu gani? Mechi tatu tumepoteza kwa uzembe, tumepoteza kwa upuuzi wa hali ya juu. Mechi ya Coast pale Mwenge 2-2 tumepoteza kwa upuuzi tu wa goalkeeper wetu pamoja na mabeki. Simba ifanye usajili wa maana. Wachezaji wanatakiwa wawe na moral, wawe na nguvu kubwa sana ya kuweza kucheza mpira. Tumepoteza ile mechi 2-2, imetuuma, tumedondosha alama 2. Tumekwenda kupoteza mechi Manyara na Fountain Gate. Mpira alorudisha mtoto Chasambi, wala amesawazisha, tumetoka sare. Tumepoteza mechi na Azamu, tumeshashinda tayari na Azamu, tumedondosha tena alama 2. Kwa hiyo michezo mitatu ya Coast, Fountain Gate, Azam FC tumedondosha alama 6 kwa uzembe wetu, uzembe wa goalkeeper wetu Kamara, uzembe wa mabeki wetu wa pembeni hadi mabeki wa kati.
Lakini Mzee Mkojani, hiyo timu ambayo unaisema haina usajili mzuri ndio iliyofika fainali ya kombe la shirikisho
Mtangazaji, wachezaji hatuwezi kuipinga kwa sababu timu inajengwa, wala hatulikatai, lakini kuna nafasi lazima tuweze kuweka watu nafasi pale Simba tuweze kupata watu wenye uwezo wa hali ya juu. Kwanza mbavu ya kulia, namba 2 tupate mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana pale kwa Kapombe, zaidi ya Shomari Kapombe.
zaidi ya Shomari Kapombe.
Naam, fullback ya tatu namba ya kushoto ya huyu Simba Junior Shabalala, tupate mtu mwenye uwezo kuliko wa Shabalala, tutafanikiwa kwa hali na mali. Beki wa kati pale kwa Chemaroni, tupate beki mwenye uwezo mkubwa sana. Leo pale Chemaroni ana mapungufu mengi sana. Kwanza kwa pasi za rula sio vizuri, hizi alivyokuwa anapiga yule wawa, yule Chemaroni hawezi. Kila mchezo Chemaroni anajambisha, makosa mengi sana anafanya Chemaroni. Kwa hiyo sisi tunaiomba uongozi, timu tuweze kupata watu wa maana. Midfield namba 6 pale kiungo mkabaji kwa huyu Kagoma, tupate mtu quality mwenye uwezo mkubwa sana.
kuliko hata Kagoma mwenyewe. Timu itakuwa
Fabrice Luamba Ngoma ashawaaga.
ametuaga, tunashukuru, lakini vile vile tunaomba tupate namba 8 mzuri. Ngoma namba 8 yake ilikuwa ni ya kizamani, mzuri kwa rula, lakini hana uwezo wa kukaba wala hana uwezo wa kwamba ana spidi, hana spidi. Tupate mtu mwenye spidi namba 8, mwenye spidi, mwenye uwezo wa kukaba, mwenye uwezo wa kuscore timu, namba 8 ya kueleweka. Simba hii itatisha kwa ligi ya Tanzania na bara la Afrika.
Lawama za wanamsimbazi wengine wanazitupa kwa uongozi wa Simba, hasa zinamwangukia Murtaza Ali Mangungu. Wewe kwa upande wako unaona Simba ni wakati wa kuzozana na uongozi ama la?
Kwanza usawa wakati wa malumbano, ligi ikishakutwa, timu ijipange. Na mimi nilikuwa naomba, ukisoma ibara ya 29 pale Simba inatuumiza sana. Tungefanya kama Yanga awe rahisi tu, mambo yote amalize tajiri, kwa sababu leo ukiweka mwenyekiti upande wa wanachama, upande wa wanachama anatoka mwenyekiti, mwenyekiti anakuwa hana uwezo wa uchumi, yatakuwa ni yale yale tu. Kwa hiyo hata ukisema mtoe Mangungu, umlete mwanachama yoyote awe mwenyekiti wa Simba kupitia wanachama, atakuwa ni yale yale tu, ni yale yale tu. Ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, mimi nilichokuwa nikiomba tusiwe na malumbano, Simba tujipange, na kama alivyosema ndugu yangu aliondoka, kesho kutwa ligi itaanza. Simba itafute watu wa kueleweka, kama alivyokuambia ndugu mwandishi, tutaweza kufanikiwa. Tupate namba 9 bora forward, tupate namba 10 mzuri, alafu tupate mawinga wazuri wenye kutembea kuwasaidia Mpanzu na wengine, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi kina Barua na wachezaji wengi sana, lakini walikuwa hawana uwezo, hawana uwezo wa kuisaidia timu, hawana uwezo wa kuibeba timu. Na kama alivyokuambia awali, leo Mpanzu akiumia Kibu Dennis, wakiumia wachezaji wengine, ukiwachezesha wachezaji kina Duchu, kina huyu mtoto huyu wa Wesu na wengine, hawawezi wakatupa matokeo. Ni wachezaji ambao quality zao ni za kawaida. Leo angalia, tumekosa alama 6 kwa timu tatu hizi. Fountain Gate kashuka daraja jana, ambaye tayari tulitoka naye sare Manyara, kashuka daraja, kafungwa goli 3 na Prison. Ameshashuka, anakwenda ligi daraja la kwanza, aenda kucheza playoff.
Anaenda kucheza playoff.
Lakini angalia sasa hatma ya Simba, kama tutapata wachezaji wa kueleweka na nafasi nilizozitaja, naamini Simba itapiga hatua sana. Wachezaji wengi wa Simba wanakabia macho, na huu ndio udhaifu wa Simba, na tumeongea sana sisi. Alafu kuna jambo ambalo lipo pale Simba, wanapenda sana kutumia muda mwingi wanapokuwa na mpira, timu inakuwa haiscore, timu au kazi yao ni kurudisha mipira nyuma golini kwao. Hii ndio inayokosti Simba, na ndio maana inayowaumiza. Utakuta timu pinzani wanapata nafasi, wanatumia, wanaweka nyavuni. Wao mipira yote ni kurudisha nyuma, kuanzia beki 2, beki 3, beki za kati. Wana ugonjwa wa kurudisha mipira nyuma. Unaporudisha mipira nyuma, manake adui anajipanga, na akijipanga ni rahisi kuadhibiwa. Na makosa haya tumeyafanya hata kule Afrika shirikisho. Makosa haya mechi karibuni 8 tunafanya madudu kama hayo. Alafu kuna magoli mengi yanasababishwa na mabeki wa pembeni, beki wa kati pamoja na goalkeeper Kamara. Kwa hiyo pale Simba, mimi kwa ushauri wangu, watafute wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu quality, wenye uwezo wa kucheza mpira, wenye uwezo wa kukaba, halafu wawe na kasi ya kucheza mpira. Kaongea jambo moja ndugu yangu upande wa Yanga leo, hata kama Aucho hayupo, Yanga inafanya vizuri. Aziz Ki kama hayupo, Yanga inafanya vizuri. Pacome kama hayupo, Yanga inafanya vizuri. Mudasiri kama hayupo, Yanga inafanya vizuri. Yanga hawabweteki. Yanga hawabweteki, hawana mpira wa kitoto. Mpira wanaocheza wale Yanga, mimi nafananisha na mpira Bayern Munich. Wana kasi, mipira mirefu, mipira mitatu watu wanapumulia golini.
Kwa hiyo Simba waache biashara kama hiyo. Mpira unaocheza Simba ni mpira unaocheza Arsenali. Pasi fupi kurudisha nyuma, adui anajipanga. Watafute watu wenye kueleweka. Simba itakwenda mbali. Leo angalia wale Pyramid wamepata ubingwa misimu mitatu ya nyuma, uwekezaji wao bilioni 64. Bilioni 64 wamewekeza kwa hali ya juu, wamebeba ndoo ya Afrika. Ukenda wale Berkane wamewekeza mabilioni ya pesa, wamepata ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo mpira ni fedha, misingi ya mpira ni fedha. Walete watu quality, watu wenye ubora, watu wenye kueleweka, na imani Simba itafika mbali na itapiga hatua kubwa sana.
Shukrani mzee Mkojani.
La mwisho, ndugu mtangazaji, Mungu ametupa neema nchi. Mkuu wa nchi anapenda mpira, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Hali tuliokuwa nayo katika nchi sisi nafasi ya 4 sasa hivi. Ndio maana imeanzishwa chani tayari hapa. Viwanja vipo katika hali ya ubora na tutaicheza chani, na huyu mama na wasaidizi wake sisi tunamwombea dua mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mpira umeshika hatamu katika nchi. Mimi nachoomba katika vilabu tuache mizozo ili tutaweza kufanikiwa, na dunia itakuwa inaangalia jicho la huruma, jicho la kulia. Na nyinyi watangazaji nawatakia mafanikio mema. Kazi zenu Mungu azibariki, mikono yenu ya kalamu, uandishi wenu Mungu abariki. Na mimi ninayesema Mungu anibariki, abariki Tanzania, abariki Afrika. Mungu atujalie neema, uchaguzi uende salama, mabalaa Mungu atuondolee katika nchi yetu.
Amina.
Asante sana, shukuru sana.
Shukrani.